What's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna habari kubwa baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao uliupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 1 na Simba kuibuka kwa ushindi mnono wa goli 5-0. Goli la kwanza likiongozwa na Mzamiru Yassin, kiungo punda huyo amefunga goli zuri leo hii. Pia goli la pili likifungwa na Pape Ousmane Sakho, bila kusahau goli la tatu likifungwa na Augustine Okrah, huku goli la nne likifungwa na Moses Phiri jenerali huyo kutoka Zambia, na goli la tano akilimalizia ye mwenyewe Pape Ousmane Sakho. Simba leo wamecheza mpira mzuri, mpira wa kariba yake ama mpira biliani wanaliita. Simba ameonyesha ubora mkubwa sana katika kutengeneza nafasi, huku sifa adhimu zikimwangukia midfield huyo kutoka Zambia Clatous Chota Chama ama Mwamba Lusaka. Alikuwa katika kiwango bora sana, ila man of the match kwangu mimi nilimuona ni Mzamiru Yassin ambaye alionyesha ukubwa wake katika eneo la katikati. Mpira kila ulipotua Mzamiru Yassin alikuwa anatua katika eneo ambalo mpira umetua. Kiukweli amecheza katika kiwango cha juu sana na aliwapoteza kabisa midfield wa Mtibwa Sugar ya huku mikimbio ya Sakho pamoja na Okrah ikiwa ni inawachanganya mafullback wa Mtibwa Sugar. Kiukweli leo Simba ameonyesha mpira mzuri sana, mpira wenye burudani aina yake na magoli mengi sana waliofunga, ila Juma Mgunda ya ameonekana kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuiboresha Simba baada ya kutoka kupoteza kwa mchezo wa dabi ya Mzizima baada ya kupigwa goli moja, ila Simba kwa sasa hivi wameibuka tena na ushindi huo hadi sasa hivi Simba amesogea hadi nafasi ya pili. Kwa hiyo usisahau kusubscribe katika channel ya kupendwa, pia unaweza ukalike ama kucomment.